Leo hii nimekutana na balozi wa Canada nchini Tanzania pamoja na balozi wa Italy nchini Tanzania, ikiwa ni mwendelezo wa mikutano mbalimbali ambayo naifanya katika kuendelea kuvutia uwekezaji kutoka katika nchi za mabalozi hao kuja Tanzania. Lakini pili, kuwashukuru kwa uwekezaji ambao wameshaufanya nchini kwetu. Lakini tatu, kuona ni kwa namna gani tunavyoweza kushirikiana zaidi katika kuvutia uwekezaji nchini, lakini pia kuweza kushughulikia changamoto mbalimbali ambazo wanaona labda zimekuwa zikiwakwaza katika uwekezaji wao. Nikianza na balozi wa Canada, kimsingi tumekubaliana kushirikiana katika swala zima la kuvutia wawekezaji nchini, na ambapo ametualika katika mkutano wa PDAC ambao umekuwa ukifanyika kila mwaka mwezi wa tatu Canada. Na kimsingi mkutano huu umekuwa zaidi ni katika kuvutia uwekezaji katika makampuni za madini. Na ukiangalia katika wawekezaji 7 ambao wako hapa Tanzania, karibu asilimia kubwa kama si 5 mpaka 6 ni kwenye sekta ya madini. Na kimsingi wao wamekuwa hawana shida na mageuzi au maboresho ambayo yamekuwa yakifanyika katika rasilimali zetu au katika sekta ya madini, na kimsingi wameahidi kwamba watakuwa wakiendelea kushirikiana nasi na kufuata sheria pamoja na sera mbalimbali za serikali. Lakini eneo lingine ambalo nimekuwa nikishauriana naye, ameonyesha nia ya kutaka kampuni ndogo ndogo na za kati za Canada kuona ni namna gani tunavyoweza kuunganisha na kampuni na wawekezaji wazawa wa Kitanzania ili waweze kuwa na miradi au kampuni za uwekezaji za ubia, ambalo ni jambo jema. Na hata ukiangalia katika usajili wa miradi ambayo tumeifanya kupitia TIC, takriban 3% ya miradi imekuwa ni miradi ambayo ni ya ubia baina ya Watanzania pamoja na wawekezaji kutoka nje ya nchi. Na kimsingi tumekuwa pia tukihamasisha ubia. Tunaanza kwanza na wazawa, lakini pia miradi mingine ya wageni, lakini tatu, hatukatai miradi ya ubia kwa kutambua kwamba unakuta wenzetu wanaweza kuwa na changamoto ya mitaji kama wazawa, lakini pia changamoto ya teknolojia ambayo ni rafiki na zenye ufanisi zaidi, lakini pia tatu, ujuzi na weledi zaidi na mbinu mbadala katika uzalishaji wenye tija na ufanisi. Kwa hiyo nimewakaribisha na kuambia hatuna shida, tutaona ni kwa namna gani tunawaunganisha na TPSF, lakini pia kupitia TIC kuona kama tunaweza tukawa na mikutano na makongamano baina ya wawekezaji wa Tanzania na Canada ndani ya nchi na nje ya nchi, ili kuona ni kwa namna gani sasa wawekezaji wa Kitanzania wataweza kuunganishwa na wawekezaji na kampuni za kutoka Canada. Lakini pia wameonyesha utayari katika kuwekeza katika maeneo mengine mbalimbali ambako tumewaelekeza vipaumbele vyetu tulivyonavyo katika nchi. Lakini la pili, kwa upande wa balozi wa Italy, ye kwa kiasi kikubwa uwekezaji wao mkubwa umefanyika Zanzibar na hususan katika sekta ya mahoteli, na nimemkaribisha na yeye pamoja na wawekezaji kutoka Italy kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kutumia fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko katika sekta yetu ya maliasili na utalii Tanzania, lakini pia katika upande wa viwanda vya nguo, kwa sababu wamefanya uwekezaji mkubwa nchini Ethiopia katika viwanda vya nguo pamoja na viwanda vya ngozi, kuna kwenyewe nimeweza kuwakaribisha. Lakini tatu, pia alitaka kujua namna gani wanaweza kuwekeza katika viwanda vya madawa, na nimemuelezea fursa ambazo zipo katika uzalishaji wa madawa nchini, lakini pia kiwango na gharama ambayo tunaitumia kama nchi katika kuagiza madawa. Lakini alitaka uhakika pia wa soko kuweza kujua ni madawa ya aina gani, lakini pia kama wanaweza kusafirisha bidhaa watakazozalisha pia nje ya nchi, ambapo tumewahakikishia kwamba hakuna shida. Na bahati nzuri sasa hivi kama Tanzania ukiwekeza katika madawa ambao tuna soko kubwa sana ndani ya nchi yenyewe, lakini pia MSD wameweza kuaminiwa na wameweza kusaini mkataba pamoja na SADC ili kuweza kununua au kuuza madawa katika nchi za SADC kwa niaba ya nchi zingine za SADC. Kwa hiyo ni fursa kubwa na tumewakaribisha na wameonyesha nia ya kuwekeza katika viwanda vya nguo, katika viwanda vya ngozi, katika viwanda vingine vya uzalishaji wa mashine mbalimbali kwenye manufacturing, lakini pia katika ujenzi, zaidi katika hoteli pia, pamoja na sasa katika madawa.